Naam, karibu ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuwa nikikufikishia hapa kwetu leo. Nipo na taarifa ambayo inahusu kampuni ya SpaceX kuleta timu ya wanaanga kwenye kituo cha kimataifa cha anga za juu, lakini maelfu ya walowezi wa Israeli wavamia eneo la kaskazini mwa ukingo wa Magharibi. Saudi Arabia yasisitiza uungaji mkono wake kwa Ukraine, lakini takribani wahamiaji 60 wafariki katika ajali ya boti huko nchini Italia. Naam, taarifa kwanza inasema kampuni ya roketi ya Elon Musk ya SpaceX yazindua timu mapema leo Jumatatu. Inayofuata itakuwa ya muda mrefu kwenye kituo cha kimataifa cha anga za juu katika obiti, huku mwanaanga kutoka Falme za Kiarabu na wengine wa Russia wakiungana na wafanyakazi wawili wa NASA kwa ajili ya safari hiyo. Eneo la kuruka SpaceX linajumuisha roketi ya Falcon 9 iliyokuwa na chombo kinachofanya kazi kwa kujitegemea cha Crew Dragon kiitwacho Endeavour. Kitarajiwa kuruka saa 7:45 usiku saa za mashariki kutoka kituo cha anga cha NASA cha Kennedy huko Cape Canaveral, Florida. Wafanyakazi hao wanne wanapaswa kufika kwenye kituo cha kimataifa cha anga za juu ISS kiasi cha saa 25 baadaye Jumanne asubuhi ili kuanza kazi ya miezi 6 ya kwenye eneo la nguvu za mvutano za dunia kwenye orbit kiasi cha umbali wa maili 250 juu ya dunia. Na maelfu ya walowezi wa Israeli wamevamia eneo la kaskazini mwa ukingo wa Magharibi Jumapili ya jana jioni na kuchoma moto magari na nyumba baada ya walowezi wawili kuuawa na mashambuliaji wa Kipalestina. Maafisa wa Palestina wamesema mtu mmoja ameuawa na wengine wanne kujeruhiwa vibaya. Mauaji hayo ya risasi yalifuatiwa na shambulio la usiku wa manane yanaibua maswali kuhusu tamko la Jordan kwamba lilipokea uhakikisho kutoka kwa Waisraeli na Wapalestina kutuliza wimbi la ghasia lililodumu kwa mwaka mzima. Vurugu hizo zilizoleta muda mfupi baada ya serikali ya Jordan ambayo ilikuwa mwenyeji wa mazungumzo ya Jumapili ya jana kwenye eneo la mapumziko la bahari ya Sham la Akaba kusema pande zote zimekubaliana kuchukua hatua za kupunguza mvutano na zitakutana tena kwenye mwezi ujao kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wa Kiislamu. Saudi Arabia ilisisitiza uungaji mkono wake kwa Ukraine wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo mjini Kiev siku ya jana Jumapili. Prince Faisal bin Farhan Al Saud alikutana na rais wa Ukraine ambaye alishukuru Saudi Arabia kwa ushirikiano na kuipatia misaada. Ukraine na Saudi Arabia walianza uhusiano wa kidiplomasia tangu mwaka 1993. Kiev anasema, na furaha kwamba leo tunaikaribisha nchi yako, kwa kweli ni muhimu sana kwa kwetu, nijuavyo kwa mara ya kwanza katika miaka 30, zaidi ya miaka 30 ya uhuru wetu. Kwa hiyo unakaribishwa sana sana sana. Mwezi Oktoba, Saudi Arabia ilisema itatoa dola milioni 400 za misaada ya kibinadamu kwa Ukraine na kueleza utayari wa ufalme huo kuendelea na juhudi za upatanishi wa kuunga mkono kila kitu kinachochangia kupunguza mivutano. Shirika la habari la serikali la Saudi Arabia SPA ilitoa taarifa hiyo. Lakini mwezi Septemba, Saudi Arabia ilipata ushindi wa kidiplomasia kwa kuachiliwa huru wapiganaji wa kigeni waliotekwa nchini Ukraine. Kwa upatanishi huo wa mwanamfalme Mohammed bin Salman, Russia Septemba 2022 iliwaachilia wageni 10 iliyokuwa imewakamata nchini Ukraine, wakiwemo Waingereza watano na Wamarekani wawili. Taarifa ya mwisho leo ambayo inafunga kurasa kupitia DW24 Swahili inasema takriban ya wahamiaji 59 wakiwemo watoto 11 na mtoto mchanga mmoja walifariki dunia baada ya boti yao iliyokuwa imejaa kuzama mapema Jumapili ya jana kwenye hali ya dhoruba ya bahari karibu na eneo la kusini mwa Italia la Calabria, maafisa walisema. Kufikia dakika chache zilizopita, idadi ya waathirika waliothibitishwa ilikuwa ni 59. Vincenzo Vos, meya wa jiji la pwani la Crotone, alikiambia kituo cha television cha Sky TG24 Jumapili alasiri. Kituo cha uokoaji cha Crotone, kilomita 12 kati ya waathirika 59 walitoa ilikuwa ni watoto pamoja na mtoto mmoja mchanga na 33 walikuwa ni wanawake, kwa mujibu wa shirika la habari la AGI. Walinzi wa pwani wa Italia walisema boti hiyo ilijaa mizigo ilipasuka katika mawimbi makali karibu na Crotone, huku afisa mmoja akiripoti kuwa mtu alishukiwa kuwa mlanguzi wa watu amekamatwa na vikosi vya usalama.
Mabaki ya mbao yalipatikana karibu mita 100 kwenye ufukwe ambapo waokoaji wengi walipelekwa. Mwandishi wa habari wa AFP alishuhudia na kutoa taarifa hiyo. Wafanyakazi wa uokoaji waliambia sema kwamba boti hiyo ilikuwa imebeba zaidi ya watu 200. Na huu ndio mwisho wa taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa taarifa zaidi.